Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Katika kutazama siasa za ulimwengu tunaelekea huko nchini Ukraine ambapo rais wa taifa hilo ameyaomba mataifa washirika wanaomsaidia katika vita dhidi ya Urusi kuhakikisha wanamsaidia na kumaliza vita hivyo mnamo katika kipindi cha vuli cha mwaka huu wa 2024. Zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana. Wakati vita huko nchini Ukraine ikiendelea kuua mamia ya watu na kusababisha wengi kujeruhiwa na wengine kuyahama makazi, rais wa taifa hilo ameona namna nyingine ya kuhakikisha vita hivyo vinakamilika pengine katika kipindi cha vuli cha mwaka huu wa 2024. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema na kuyaomba mataifa washirika ambao wanamsaidia katika vita vyake, nchi za magharibi, kuchangia kwa pamoja ili kukamilisha mzozo huo katika kipindi cha mwaka huu. Mnamo Septemba siku ya Ijumaa, Volodymyr Zelensky alifika huko nchini Ujerumani na ilikuwa ni kwa ajili ya kushiriki katika mkutano na wenzake ambao ni washirika wa kutoka katika nchi za magharibi katika kituo cha ndege cha Ramstein cha Marekani. Bwana Zelensky aliyaomba mataifa hayo kuhakikisha kwa pamoja wanapigana na kuyaondoa majeshi ya Urusi katika eneo la nchi hiyo. Bwana Zelensky aliomba mataifa hayo kuhakikisha wanampa makombora ya masafa marefu ili kuishambulia Urusi si tu katika eneo walilopo la Ukraine, lakini pia na hata katika ardhi yao ya huko Urusi. Zelensky hata hivyo amepinga na kupuuza mistari miekundu iliyowekwa na Rais Putin. Katika mkutano huo, Zelensky alitoa wito kwa washirika wa Kiev kupuuza mistari miekundu ya Urusi na kumpuuza Bwana Vladimir Putin katika matumizi ya silaha hasa za masafa marefu kulishambulia eneo la Urusi. Tunahitaji kuwa na silaha hizi za masafa marefu sio tu kwenye eneo la Ukraine, lakini pia tushambulie katika eneo la Urusi, alisema wakati wa mkutano wa kundi la mawasiliano ya juu la ulinzi wa Ukraine. Hasa hii wakati huu ni mara yake ya kwanza ambapo anashiriki kibinafsi katika mkutano huo wa mawaziri wa ulinzi katika uwanja huo wa Ramstein huko nchini Ujerumani. Mawazo ya Zelensky si kuiacha Urusi iendelee kuteka maeneo zaidi na zaidi, lakini mpango wake ni kuhakikisha kwamba anapambana na kurusha makombora masafa marefu karibia maeneo mengi ya taifa la Urusi. Hata hivyo, yeye wakati akitazama namna ya kuimaliza vita kwa kurusha makombora ya masafa marefu, serikali ya Rais Vladimir Putin na majeshi yake bado inaendelea kuteka maeneo kadha wa kadha huko nchini Ukraine. Urusi inaendelea kuteka maeneo zaidi huko nchini Ukraine, lakini pia rais wake Vladimir Putin anatoa lengo kuu la Urusi katika operesheni hiyo maalum ya kijeshi, akisema kwamba lengo kuu la operesheni hiyo nchini Ukraine ni kuwakomboa wa Donbas. Rais Vladimir Putin alisema katika kongamano la uchumi la Mashariki, lengo la adui lilikuwa kutufanya tuwe na wasiwasi, kutufanya tusumbuke na kuhamisha askari kutoka eneo moja hadi jingine na kuacha mashambulizi yetu katika maeneo muhimu, hasa katika eneo la Donbas ambalo ndiyo lengo letu kuu, Putin alisema. Vikosi vya wanajeshi vya Ukraine havijafaulu, anaongeza Bwana Putin. Mnamo Septemba mwaka 2022, wakati Putin anatoa amri ya kuishambulia Ukraine, alisema kuwa lengo la operesheni hiyo inayoongozwa na Urusi huko Ukraine ilikuwa ni kuondoa eneo la chuki dhidi ya Urusi huko Ukraine. Mwishoni mwa Januari mwaka 2023, Rais Putin alisema kwamba lengo la operesheni hiyo maalum lilikuwa kulinda watu wa Urusi yenyewe kutokana na vitisho ambavyo walikuwa wakijaribu kuunda katika maeneo ya kihistoria ya Urusi. Rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin pia alisema kwamba Moscow inaunga mkono mwisho kamili na mwisho wa mzozo wa Ukraine baada ya aina fulani ya mapatano au kusitisha mapigano. Putin hata hivyo anasisitiza matakwa yake kwamba vikosi vya Ukraine lazima viondoke kutoka mikoa ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Moscow baada ya kukutana na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban.
Hata hivyo, kutaka kuondoka kwa wanajeshi wake huko nchini Ukraine sio tu kwamba ndio waiache vita na kuwapa ushindi wa Ukraine, bali ni baada ya mazungumzo ambayo yatahakikisha Ukraine hasa katika maeneo manne yaliyokuwa chini yao Urusi yanakuwa katika udhibiti wao kamili. Maneno mengine ni somo la kuzingatia, aliongeza Bwana Putin. Urusi imejitolea katika utatuzi kamili na wa uhakika wa mzozo huo. Masharti ya hili yameainishwa katika hotuba yangu kwa Wizara ya Mambo ya Nje: kuondolewa kwa wanajeshi wote kutoka mikoa ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia. Masharti ambayo ni somo la kuzingatiwa wakati wa kazi ya pamoja inayowezekana, alibainisha Bwana Putin. Putin alisema kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaepuka mazungumzo ya amani kwa sababu kufanya hivyo kungemlazimu kuinua sheria ya kijeshi na kufanya uchaguzi wa rais na nafasi yake kushinda inakaribia sifuri. Kuhusu uhusiano wa Urusi na Umoja wa Ulaya, Putin alisema kwa sasa uko katika hali ya chini kabisa na kwamba amejadili usanifu wa usalama wa siku zijazo barani Ulaya na Bwana Orban. Wakati wa mazungumzo hayo, rais wa Urusi alisema waziri mkuu wa Hungary anaonyesha maoni ya magharibi pamoja na yale ya Ukraine. Tunaiona ziara ya waziri mkuu kama jaribio la kurejesha mazungumzo na kuyapa msukumo wa ziada, Putin anasema. Kwa upande wake, Bwana Orban anasema Hungary inazingatia kuhakikisha amani katika Ulaya ni kazi yake kuu wakati wa urais wa Baraza la Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo alikuja huko Moscow. Nilitaka kujua ni njia gani fupi ya kumaliza vita na nilitaka kujua maoni ya rais kuhusu masuala matatu. Ana maoni gani kuhusu mipango iliyopo ya amani ya Ukraine, uwezekano wa kusitisha mapigano na mazungumzo ya amani. Agizo linapaswa kuwa ni nini? Alisema Bwana Viktor Orban ambaye ni waziri mkuu wa nchi ya Hungary. Hata hivyo, katika kipindi ambacho rais wa Urusi anatafuta amani kwa ajili ya Ukraine lakini pia kwa ajili ya Ulaya, ni wakati ambapo mataifa ya magharibi yanapanga kupeleka vifurushi vingine vya silaha huko nchini Ukraine, kama ambavyo Bwana Volodymyr Zelensky ameomba mataifa hayo kumhakikishia wanaipa silaha. Wakati huu Bwana Volodymyr Zelensky anaomba silaha za masafa marefu kwa ajili ya kuishambulia Urusi. Lengo lake aimalize vita kwa kuishinda Urusi, jambo ambalo rais wa Urusi Vladimir Putin na majeshi yake hakubaliani nalo. Mtazamaji wa The World News, katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, bila shaka umeweza kufahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni, hasa juu ya vita vinavyoendelea baina ya Warusi na wa Ukraine. Basi ni kusihi tu mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.